Day that the Lord has made,
Hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya
and we continue to rejoice
na tunaendelea kuifurahia katika uwepo wake,
in His presence, because in His presence there is joy.
maana katika uwepo wake kuna furaha,
In His presence there is everything.
katika uwepo wake kuna kila kitu.
Amen.
Amen.
Whatever you want to receive is available.
Kile ambacho unataka kupokea kipo.
Whatever you came for is available.
Kile ambacho ulikuja ili ukapokee kipo.
Just be in a receptive manner,
Kuwa tu katika hali ya kupokea,
and you will not go home the same way you came.
na utarudi nyumbani jinsi ulivyokuja.
Whenever you're coming into the presence of God,
Wakati unapokuja katika uwepo wa Mungu, kuja ukiwa na matarajio.
come with an expectation. I don't know how many times I'm going to teach you this,
Sijui ni mara ngapi nitakufunza hili,
but I want to tell you, every time you come in the presence of God, come with an expectation.
lakini nataka nikwambie kila wakati unapokuja katika uwepo wa Mungu, kuja na matarajio.
Because the Bible says that the expectation of the righteous man shall not be cut off,
Kwa maana Biblia inasema matarajio ya mwenye haki hayatakatizwa.
but rather God will fulfill all the desires of your heart.
Mungu atatimiza matamanio yote ya moyo wako.
So it is good to have a desire,
Kwa hivyo ni vizuri kuwa na tamanio,
and it should be a good desire.
na ni lazima likuwe ni tamanio lizuri.
Evil desires are discouraged.
Matamanio mabaya hayatiwi nguvu.
We encourage good desires,
Tunatia nguvu matamanio mema,
desires that will change your life,
matamanio ambayo yatabadilisha maisha yako,
desires that will promote you,
matamanio ambayo yatakuinua,
desires that will elevate your levels.
ambayo yatainua hatua zako.
So you better have good desires
Kwa hivyo ni heri huwa na matamanio mema
and put them anchored in your heart.
na uyaweke tu na kiu kwa moyo wako.
And when God searches your heart,
Na wakati Mungu atakapochunguza moyo wako, atayaona
He will see them, and He will visit you, and He will deliver you.
na atakutembelea na atakukomboa
He will fulfill them.
na atayatimiza.
And fulfillment of those desires
Na kutimizwa kwa hayo matamanio
means a change of lifestyle.
inamaanisha ni kubadilishwa kwa maisha yako, inamaanisha kuinuliwa, inamaanisha kuendelea,
It means promotion. It means success, advancement and progress.
kunawiri tu.
Hallelujah.
Haleluya.
So desire success.
Kwa hivyo tamani kuendelea,
Desire good things.
tamani vitu vizuri,
Don't desire satanic things.
usitamani vitu vya kishetani,
Because if we say God will come and fulfill the desire that you have today,
kwa sababu tukisema Mungu atakuja na atimize matamanio uliyo nayo siku ya leo na apate ni matamanio mabaya,
and He finds that it is an evil desire, what will become of you after fulfillment of that?
ni nini itafanyika kwako akitimiza?
So you need to search your heart.
Kwa hivyo unapaswa uchunguze moyo wako, uchunguze akili yako, ujichunguze wewe
You need to search your mind. You need to search yourself and align yourself with the will of God.
na ujiweke katika mapenzi ya Mungu,
Align yourself with the perfect desire of God.
ujiweke katika mipango ya Mungu,
Because there is that which God desires to happen in your life.
kwa sababu kuna yale ambayo Mungu anatamani yatendeke kwa maisha yako,
And the desires of God can be found in His promises to us.
na matamanio ya Mungu yanaweza patikana tu kwa ahadi zake kwetu.
The will of God can be well studied from His promises.
Mapenzi ya Mungu yanaweza tu patikana katika ahadi zake.
If you want to know what God has planned for you,
Kama unataka kujua ni nini Mungu amekupangia,
search His promises in the Bible.
chunguza ahadi zake kwa Biblia.
That is exactly what He wills.
Hiyo tu ndio tamanio yake.
That is exactly what He desires to do to us.
Hicho tu ndicho anachotamani kutufanyia.
Hallelujah.
Haleluya.
Today is a good day.
Leo ni siku njema.
We are celebrating the resurrection of Jesus.
Tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo.
Because like we learned in the morning, Jesus is no longer dead.
Kama vile tulivyosoma asubuhi, Yesu hayuko tena kaburini.
He is very much alive.
Yuko hai.
Even now He is watching us.
Hata sasa anatutizama.
From heaven He is watching.
Kutoka mbinguni anatutizama.
From heaven He is praying for us.
Kutoka mbinguni anatuombea.
From heaven He is pleading for mercy towards us.
Kutoka kwa mbinguni anatuombea neema.
From heaven He is reminding us the things that He taught when He was here.
Kutoka mbinguni anatukumbusha zile vitu alitufundisha wakati alikuwa ulimwenguni.
So just know that Jesus is somewhere,
Kwa hivyo wewe jua tu Mungu yuko pahali
and his presence is here with us,
na uwepo wake uko pahali hapa nasi
and he is ministering to each and every one of us.
na anahudumia kila mmoja.
There's a story in the book of 2 Samuel chapter 9, verse 1 downwards about Mephibosheth. It is about the kindness of David to Mephibosheth.
Ni kuhusu ukarimu wa Daudi kwa Mephibosheth.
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 Mephibosheth. Sema Mephibosheth. Kila mtu sema Mephibosheth. Ati Mephibosheth. Hallelujah. It's talking about Mephibosheth in the Bible. And Mephibosheth was a son of Jonathan. And Jonathan was the son of King Saul. And Jonathan was David's friend. Amen. And David said, 2 Samuel chapter 9.
Samueli wa pili kifungu cha 9.
And David said, Is there yet any that is left of the house of Saul, that I may show him kindness for Jonathan's sake? And there was of the house of Saul a servant whose name was Ziba. And when they had called him unto David, the king said unto him, Are you Ziba? And he said, Your servant is here. And the king said, Is there not yet any of the house of Saul that I may show the kindness of God unto him? And Ziba said unto the king, Jonathan has yet a son which is lame on his feet. And the king said unto him, Where is he? And Ziba said unto the king, Behold, he is in the house of Machir, the son of Ammiel, in Lo Debar. Lo Debar means the desert place. You can write there. Lo Debar means the desert place. That's where all unsaved people live, irrespective of their financial or social position. They live in a desert place, which refers to the fact that they are bereft of all things of God. Then King David sent and fetched him out of the house of Machir, the son of Ammiel, from Lo Debar. Now when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, was come unto David, he fell on his face and did reverence. And David said, Mephibosheth. And he answered, Behold your servant. And David said unto him, Fear not, for I will surely show you kindness for Jonathan your father's, I mean for Jonathan your father's sake, and will restore you all the land of your soul, or the land of Saul your father, and you shall eat bread at my table continually. And he bowed himself and said, What is your servant that you should look upon such a dead dog as I am? You therefore and your sons and your servant shall till the land for him, and you shall bring food to eat. But Mephibosheth, your master's son, shall eat bread always at my table. Now Ziba had 15 sons and 20 servants. Verse number 13. So Mephibosheth dwelt in Jerusalem, for he did eat continually at the king's table, and was lame on both his feet. Hallelujah. Don't read. As we have seen,
Kama vile tulivyoona
a brief explanation of the name Lo Debar
maelezo mafupi ya jina Lodebari,
is a separated place.
ni pahali ambapo pametengwa, ni pahali pametengwa,
It is a deserted place. It is a place of forgottenness.
ni pahali tu pa kusahaulika.
That is where Mephibosheth was,
Hapo ndipo Mefiboshethi aliyekwa
being under the care of Ziba
akiwa amewekwa katika ulinzi wa Siba,
in the house of the man called Machir.
katika hiyo nyumba ya mtu ambaye anaitwa Mechi.
Hallelujah.
Haleluya, Machir.
Wanaitwa Machir. And the Bible says,
Na Biblia inasema
it came to pass.
na ikaja tu na ikapita,
And as we speak, it has come to pass.
na kama vile tu wakati tunapoongea sasa imepita.
Today, I say, is your day to be shown kindness.
Siku ya leo anasema ni siku yako ya kuonyeshwa ukarimu.
This is your season to be shown kindness.
Huu ni wakati wa kuonyeshwa ukarimu.
I hear kindness calling.
Anasikia tu ukarimu ukiita.
Hallelujah.
Haleluya.
I hear kindness, the voice of kindness calling.
Sauti ya ukarimu inaita.
You know, at such a time,
Unajua wakati kama huo,
when David was asking this question,
wakati Daudi alikuwa anauliza hili swali
that is there yet any that is left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?
ya kwamba kuna mmoja katika nyumba ya Sauli aliyebaki ili nikamwonyesha ukarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
At the time David was asking this question,
Wakati Daudi alipokuwa anauliza hili swali,
Mephibosheth was somewhere neglected, rejected, dishonored, disrespected.
Mephibosheth alikuwa pahali akiwa tu ametengwa, akiwa amekataliwa, akiwa tu amekataliwa, akiwa amedharauliwa.
Nobody recognized him, even though he was a grandson of the former king of Israel.
Hakuna aliyekuwa anamtambua. Ingawa alikuwa mjukuu wa mmoja wa wafalme wa Israeli.
He lived a desperate life.
Alikuwa anaishi tu maisha ya kutengwa.
According to the scripture, all the land of Saul had been taken away,
Kulingana na maandiko, shamba lote la Sauli lilikuwa lishanyakuliwa
and Mephibosheth was pushed away.
na Mefiboshethi alikuwa ametupwa.
I say that because when he came to the king's palace,
Anasema hivyo sababu wakati alipokuja kwa hekalu la mfalme, mfalme alitangaza
the king made a declaration that all the land of Saul,
ya kwamba shamba lote la Sauli baba yako
your father, shall be restored to you, and all the servants of your father
litarudishwa tena kwako, na wote wafanyikazi wa baba yako watalima hilo shamba, ndio ukapate kuwa na chakula.
shall till the land, that you may have food. But as for you,
Lakini kwako, lakini wewe
you shall eat continually from the king's table.
utaiti kila wakati, utakula kila wakati kutoka meza ya mfalme.
Hallelujah.
Haleluya,
What are you preaching? Are you preaching something else? Hallelujah.
haleluya.
Interpreting is not easy. It's not easy. Praise God.
Bwana asifiwe.
As for you,
Lakini kwako
you shall eat continually
utakula kila wakati
from the table of the king.
kutoka kwa meza ya mfalme.
Amen.
Haleluya.
Let me be a bit gentle. Praise God. I said today is your day to be shown kindness.
Alisema siku ya leo ni siku yako ya kuonyeshwa ukarimu.
And I am surprised because nobody is saying amen.
Na anashangaa sababu hakuna anayesema amina.
Are you like the disciples when they were told that Jesus has risen from the dead, who didn't believe?
Nyinyi mnataka kukaa kama watume walipopata habari ya kwamba Yesu amefufuka hawakuamini.
Amen.
Amen.
Do you believe that Jesus is alive?
Mnaamini ya kwamba Yesu yuko hai?
Amen.
Amen.
So when he speaks to you, it is a promise.
Kwa hivyo wakati anapokuzungumzia ni ahadi.
And the promises of God are yes.
Na ahadi za Mungu ndio na ni za kweli.
And they are true. And they are perfect.
Na ni kamilifu
And they are just. Amen.
na ni za haki.
And when God speaks,
Na wakati Mungu anapozungumza
it is time to do whatever He says.
ndio wakati wa kufanya kile ambacho amekuambia ufanye.
So when I say that it is time for God to show you kindness, then you should believe.
Wakati anaposema ni wakati wa Mungu kukuonyesha ukarimu, basi nao unapaswa kuamini.
And believing is connecting yourself to that promise.
Na kuamini ni kujiunganisha na hiyo ahadi,
Because the Bible speaks very strictly
kwa sababu Biblia inaongea tu kwa kuthibitisha
that man does not live by bread alone,
ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake,
but by every word that comes from the mouth of God.
lakini bali kwa kila neno ambalo litokalo kwa kinywa cha Mungu.
So the word of God is food to us.
Kwa hivyo neno la Mungu ni chakula kwetu.
When we are hungry, it is time to eat.
Wakati tuko na njaa ni wakati wetu wa kula,
And what we can satisfy our stomachs with is food.
na kile ambacho tunaweza toshelesha tumbo zetu nacho ni chakula.
But life demands more than food.
Lakini maisha yanataka zaidi ya chakula.
Life demands more than physical food.
Maisha yanataka zaidi ya chakula ambacho kinaonekana.
That is why we need to be very keen on what God says.
Ndio maana tunapaswa kuwa waangalifu kwa kile Mungu anasema.
You should always focus on what God is about to say.
Unapaswa kutizamia kile ambacho Mungu yuko karibu kusema.
You know, as men, there is what we want to tell God.
Unajua sisi kama wanadamu kuna kile tunataka kumwambia Mungu,
But there is what God wants to tell us.
lakini kuna kile ambacho Mungu anataka kutuambia.
Every time we go for prayer,
Kila wakati tunapoenda kwa maombi,
we go with prayer requests and items and agendas.
tunaenda tukiwa na ombi kwa Mungu na matarajio.
But have you ever stopped for a moment and told God, what do you have to tell me?
Lakini kuna wakati umenyamaza kidogo na ukauliza Mungu, ni nini unataka kuniambia?
I want to teach you how to be concluding your prayer.
Anataka akufundisha jinsi ya kumalizia maombi yako.
After you have spoken all what you wanted to say,
Wakati umemaliza kuongea kile ambacho ulitaka uongee,
calm down,
shuka chini, nyamaza,
be silent, wait,
tulia na usubiri,
because there is something that God wants to say.
kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anataka kunena.
After you have spoken,
Wewe ukimaliza kuzungumza, patia Mungu nafasi aongee,
give God time to speak also, because he has something to say about the prayer which you have just prayed
kwa sababu yuko na jambo la kusema kuhusu yale maombi ambayo umeshaomba
and more about your life.
na zaidi kuhusu maisha yako.
Today we have prayed.
Siku ya leo tumeomba,
We have served God.
tumetumikia Mungu,
We have praised him.
tumemtukuza.
Now he is talking to us.
Sasa anazungumza nasi.
We didn't know what he wanted to say,
Hatukujua ni nini alitaka kusema,
but we desired that he says something good to us.
lakini tulitamani aseme kitu kizuri kwetu.
And luckily he is.
Na sasa anasema
The kindness that we are talking about is the kindness of God,
ule ukarimu ambao tunazungumzia siku ya leo ni ukarimu wa Mungu, sio ukarimu wa mwanadamu.
not the kindness of man. Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says, verse number 3, the king, that is King David, said, is there not yet any of the house of Saul that I may show him the kindness of God, or that I may show the kindness of God unto him? Today, the question is being repeated to all of us.
Siku ya leo hilo swali linarudiwa kwetu sisi sote.
Is there not yet anyone?
Hakuna hata mmoja.
Ask your neighbor, are you not there to receive the kindness of God?
Uliza jirani yako, kwani wewe hauko pale ili ukapokea ukarimu wa Mungu?
For you to receive the kindness of God, you must be available.
Ndio nawe ukaweza kupokea ukarimu wa Mungu. Lazima wewe upatikane,
Is there not yet anyone?
kwani hakuna mmoja.
Then Ziba said,
Ziba akasema,
Hallelujah. Ziba said unto the king, Jonathan has yet a son which is lame on his feet. Praise the name of God.
Ziba akamwambia mfalme, yuko na mtoto mmoja ambaye amepoza miguu, ambaye ni mlemavu.
Ziba was trying to portray a useless person.
Ziba alikuwa anajaribu kuleta picha ya mtu ambaye hana maana.
Hallelujah.
Haleluya.
He was asked, is there not anyone?
Aliulizwa, kwani hakuna mmoja?
The answer was supposed to be simple.
Jibu lilipaswa tu kuwa rahisi.
Yes, there is.
Ndiyo, yuko.
Hallelujah.
Haleluya.
But look at the answer of Ziba to the king.
Lakini tizama jawabu ya Ziba kwa mfalme.
There is one,
Yuko mmoja, mtoto wa Jonathani,
the son of Jonathan, who is lame on his both feet,
yule ambaye ni kiwete miguu yote miwili,
and he does not even live near.
na hata haishi karibu,
He lives far away in Lo Debar, not in his own house, but in the house of another.
anaishi huko mbali, sio kwa nyumba yake, kwa nyumba ya mtu mwingine.
That is where the person you are asking is.
Hapo ndipo huyo mtu ambaye unauliza yuko.
I thank God because of the wisdom of King David.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya hekima ya Mfalme Daudi.
He didn't care the state at which Mephibosheth was.
Hakujali katika ile hali ambayo Mefiboshethi alikuwa.
The fact remained that Mephibosheth was a son of Jonathan, and Jonathan was the son of Saul.
Ukweli ulibaki ya kwamba Mefiboshethi alikuwa ni mtoto wa Daudi.
And he said, go and fetch him here.
Na akasema, endeni mumlete hapa.
Go and fetch that lame person you have just described.
Enda ulete hicho kiwete ambacho umeeleza.
I mean to say that your description will not stop kindness from calling to your house.
Maelezo yako hayatasimamisha Mungu kuja kwako.
People may want to describe you uselessly.
Watu wanaweza taka waeleze tu ukae mtu ambaye hana maana.
People may want to describe you without respect.
Watu wanaweza kueleza bila heshima.
People may want to tell about your story in the most lowest manner possible.
Watu wanaweza taka kueleza historia yako kwa njia tu ya madharau.
But what God is concerned about today
Lakini kile ambacho Mungu anataka siku ya leo ni kizazi chako.
is your lineage, is where you come from.
Ni pahali tu unapotoka.
Are you from the lineage of Jesus?
Wewe ni wa kizazi cha Yesu.
Yes, you are.
Ndiyo.
If you believe that Jesus is Lord,
Kama unaamini ya kwamba Yesu ndiye Bwana,
then you are from the lineage of God.
basi wewe ni wa kutoka kizazi cha Yesu.
Because Jesus is the Son of God.
Kwa sababu Yesu ndiye mwana wa Mungu.
And whoever believes in him becomes a child of God.
Na kila anayeamini anakuwa mwana wa Mungu.
It doesn't matter from which tribe.
Haijalishi wewe ni wa kabila gani.
It doesn't matter from which country. It doesn't matter from which village.
Haijalishi unatoka nchi gani, unatoka kijiji gani.
All of us started small.
Sisi wote tulianzia chini.
You shouldn't be afraid of where you started from.
Hupaswi kuogopa pahali ulianzia.
Hallelujah.
Haleluya.
In the morning I was being reminded,
Asubuhi alikuwa anakumbushwa
if there is anything that begins in an humble way,
kama kuna kitu ambacho huwa kinaanza katika hali ya unyenyekevu ni kanisa.
is a church. Any church
Kanisa lote
began in a humble way.
lilianza kwa njia ya unyenyekevu.
Ask any pastor.
Uliza tu mchungaji yeyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Ask Joel Osteen.
Uliza Joeli.
Ask his father.
Uliza baba yake.
He will tell you.
Atakwambia.
Ask our Papa Lai.
Uliza papa wetu Lai.
He will tell you how humble he started.
Atakwambia vile alikuwa mnyenyekevu huo wakati.
But the Bible asks another question.
Lakini Biblia inauliza swali lingine.
Who despised the things of a humble beginning?
Ni nani? Ni nani ambaye alidharau vitu vya mwanzo mdogo?
Mwanzo mdogo. Don't despise the things of your humble beginning.
Usidharau vitu vya mwanzo wako mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Your humble beginning Builds your testimony.
Mwanzo wako mdogo unajenga ushuhuda wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Only trust in God.
Ni kuamini tu Mungu.
And when kindness comes calling,
Na wakati ukarimu unakuja ukiita,
then know that it is your time of elevation.
basi jua ni wakati wako wa kuinuliwa.
It is your time to ride on another man's favor.
Ni wakati wako wa kuendea katika neema ya mwingine.
When Mephibosheth arrived in the palace,
Wakati Mefiboshethi alifika katika ikulu.
hallelujah, hallelujah, glory to God.
Haleluya. Haleluya. Utukufu kwa Mungu.
The king asked him, are you Mephibosheth?
Mfalme akamuuliza, wewe ni Mefiboshethi?
Are you the one Ziba was talking about?
Ni wewe Siba alikuwa anazungumzia?
Are you Jonathan's son?
Wewe ni mtoto wa Yonathani.
Then it doesn't matter how you see yourself,
Haijalishi jinsi unavyojiona,
because Mephibosheth
kwa sababu Mefiboshethi
saw himself as a dead dog.
alijiona tu kama mbwa aliyekufa.
But that dead dog
Lakini huyo mbwa aliyekufa
had found favor in the presence of the king.
alikuwa ameonewa neema machoni pa mfalme.
No matter how dead your life may appear,
Haijalishi maisha yako yanakaa kufa kiasi gani,
when the kindness of God lands in your compound,
wakati wa ukarimu wa Mungu utakapokuja kwako,
your history will be forgotten.
historia yako itasahaulika.
Your history will be a thing of the past.
Historia yako itakuwa tu imepita.
Your current life
Maisha yako ya awali
will be history. Hallelujah.
itakuwa historia.
Ziba was tending to a lame man.
Siba alikuwa anakaa tu na kiwete,
But when they arrived at the palace,
lakini wakati walipofika ikulu
a demarcation was put.
mpaka ukaekwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Ziba was told, you and your sons and your servants will go and tend the land of Mephibosheth.
Siba akaambiwa, wewe na watoto wako na wafanyikazi mtaenda kufanya kazi huko shambani.
And the land of Mephibosheth was the land of Saul.
Na shamba la Mefiboshethi lilikuwa ndilo la Sauli.
So the king restored back
Kwa hivyo mfalme akawarejeshea
all the land of Saul to the lame Mephibosheth.
shamba lote la Sauli kwa huyo kiwete.
So the time of kindness is a time of restoration.
Kwa hivyo wakati wa ukarimu ni wakati wa urejesho.
A time of kindness is a time of promotion.
Wakati wa ukarimu ni wakati wa kuinuliwa.
The time of kindness is the time of good things.
Wakati wa ukarimu ni wakati wa vitu vizuri.
The time of kindness is a time of remembrance.
Wakati wa ukarimu ni wakati wa kukumbukwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Mephibosheth was remembered.
Mefiboshethi alikumbukwa.
Mephibosheth was promoted
Mefiboshethi aliinuliwa
from a desert place into the palace.
kutoka pahali pa kutengwa hadi kwa ikulu,
From the palace to the king's table.
kutoka kwa ikulu hadi kwa meza ya mfalme.
You know, eating in the palace is one thing,
Unajua kula kwa ikulu ni jambo moja,
and eating from the king's table is another thing.
na kula kutoka kwa meza ya mfalme ni jambo lingine.
That was a double promotion.
Hiyo ilikuwa ni kuinuliwa mara mbili.
Hallelujah.
Haleluya.
So the kindness of God is coming your way.
Kwa hivyo ukarimu wa Mungu inakuja njia zako, na wakati ukarimu utakapokuja
And when kindness comes, you will no longer eat any hourly.
hautakula tu kila wakati,
You will eat a king's meal.
utakula chakula cha mfalme,
You will sleep on a king's bed.
utalala katika kitanda cha mfalme.
Do you think the king's beds are made for kings only? No.
Unafikiria vitanda vya wafalme vimetengenezewa wafalme peke yao?
It is just a preference of size. But you don't belong to that 3 and 2 and 2 and whatever bed size.
Yako sio tu hiyo ya 2 by 6.
Hallelujah.
Haleluya.
Hadi ukivingirika unaogopa kuanguka. Praise God.
Amen.
A time is coming and you will get rid of that small bed.
Siku inakuja na utaondoa hako ka kitanda kadogo.
A time is coming and you will get rid of those filthy things.
Wakati unakuja na utaondoa tu hizo vitu.
A time is coming and that time is now.
Wakati unakuja na huo wakati ni sasa.
Don't ask me how it will happen.
Usiulize ni jinsi gani itafanyika.
Go and ask Mephibosheth.
Enda uulize Mephibosheth.
He was just somewhere.
Alikuwa tu pahali.
Maybe he was left, he was without food.
Labda alikuwa tu anakaa njaa.
Maybe he was thirsty.
Labda alikuwa anakaa kiu.
Praise the name of God.
Haleluya.
But before he knew it, somebody came knocking,
Na kabla ajue mtu akaja akibisha, akimwambia kuja, twende kwa ikulu.
telling him, come, make haste. Let us go to the palace. When he got to the palace, he didn't want even to appear before the king.
Wakati alifika hata hakutaka kujionyesha kwa mfalme.
He dashed himself down, bowed and started to worship.
Akajiweka chini, akajiangusha chini, akainama na akaanza kuabudu.
But the king called him up and told him, from today, from today, you will eat continually.
Na mfalme akamwambia inuka. Akamwambia kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo utakula tu, utakula kila wakati kutoka kwa meza ya mfalme.
You will eat always from the king's table. Then Ziba was told, go and be the servant that you are employed to be.
Na Siba akaambiwa enda na ukakuwa yule mfanyikazi ambaye umeajiriwa huwe, enda utengeneze shamba ndio kukawe na chakula.
Till the land so that there be food. But as for Mephibosheth,
Lakini kwa Mephibosheth,
he will always eat from my table,
atakula tu kwa meza yangu,
because his father Jonathan was good to me.
kwa sababu baba yake Jonathani alikuwa mwema kwangu.
It is good to be good to people.
Ni vizuri kuwa mwema kwa watu wengine.
Tell your neighbor, it is good to be good to people.
Ambia jirani yako ni vyema kuwa mwema.
When David was being persecuted,
Wakati Daudi alikuwa anadharauliwa,
Jonathan showed him mercy.
Yonathani alimhurumia,
Jonathan showed him kindness.
alimuonyesha ukarimu.
And the Bible says that their hearts were intertwined.
Na Biblia inasema roho zao zikawa pamoja, zikapendana.
They loved one another. David loved Jonathan, and Jonathan loved David.
Daudi alimpenda Yonathani na Yonathani alimpenda Daudi.
He exposed the bad plans of his father against David.
Aliweka wazi mipango mibaya ya baba yake kuhusu Daudi, na Daudi akaweka akanakili.
And David noted somewhere.
Daudi akanakili pahali.
That is why I am telling you, learn to be good to people.
Ndio maana anakwambia jifunze kuwa mwema kwa watu,
Learn to do good.
jifunze kutenda wema,
Because your goodness will someday pay.
kwa sababu wema wako siku moja utalipa.
It may not pay during your time,
Inaweza kosa kulipa kwa wakati wako
but come to pay later in your children's time.
na ikuja kulipa wakati wa watoto wako.
Kindness and goodness is a fruit of the Spirit.
Ukarimu na wema ni tunda la Roho.
Kindness and goodness is a gift of God.
Ukarimu na wema ni tunda la Roho, ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Roho Mtakatifu.
It is a gift of the Holy Spirit. Hallelujah.
Haleluya.
David was given kindness by God
Daudi alikuwa amepewa ukarimu na Mungu
because God knew that David is a generous man,
kwa sababu Mungu alijua Daudi ni mtu mkarimu na atagawa.
and he will share. David, if there is anyone I have read in the Bible who knew how to reciprocate, is this man David.
Kama kuna mmoja ambaye amesoma kwa Biblia ambaye alijua kurudisha ni Daudi.
Show David goodness and kindness,
Onyesha Daudi wema na ukarimu na Daudi atakurejeshea.
and David will pay back. Show David your bad side of life,
Onyesha Daudi upande wako mbaya wa maisha
and David will show you the bad side of his life.
na Daudi atakuonyesha pia upande wake mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of us today, maybe we are reaping from our father's goodness.
Watu wengine hapa labda tunavuna kutoka kwa mema ya baba yetu,
And maybe we are suffering because they were not good people.
na labda tunateseka kwa sababu hawakuwa watu wema.
So prepare a future for your children.
Kwa hivyo andaa maisha mazuri ya watoto wako.
Prepare a good future for your children.
Andaa maisha mema kwa watoto wako.
The Bible says a righteous man
Biblia inasema mtu mtakatifu
leaves behind an inheritance to his great grandchildren.
anaachia wajukuu wake urithi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the goodness that Jonathan showed David,
Kwa sababu ya ule wema ambao Yonathani alimuonyesha Daudi,
Mephibosheth, his son, was remembered.
Mefiboshethi mtoto wake alikumbukwa.
May you be remembered because of your kindness.
Nawe ukakumbukwa kwa sababu ya ukarimu wako.
May your children be remembered because of your kindness.
Watoto wako wakumbukwe kwa sababu ya ukarimu wako.
When David finally became king,
Wakati Daudi alifanyika kuwa mfalme,
Jonathan was not alive to be shown kindness.
Yonathani hakuwa hai ili akaonyeshwa ukarimu.
But because David was a just man,
Na kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa haki,
because David was an honest man,
kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa haki,
because David was a fair man,
alikuwa mtu tu wa haki,
he reciprocated the kindness
alirudisha huo ukarimu
that he had received from Jonathan
ule ambao alikuwa amepokea kwa Yonathani
when he needed it most.
wakati alimuhitaji zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
When kindness comes calling in your life,
Wakati ukarimu unapokuja ukikuita kwa maisha yako,
things begin to happen in a miraculous way.
mambo yanaanza kutendeka kwa njia ya miujiza.
And the kindness of the Lord that I am talking about today
Na ukarimu wa Mungu ambao anazungumzia siku ya leo
may not be your direct contribution,
unaweza kuwa tu sio wewe uliufanyia kazi,
but because God had decided to show you kindness.
na kwa sababu Mungu alikuwa amepanga kukuonyesha ukarimu.
When you read the story of Mephibosheth later, Mephibosheth was not like his father.
Wakati unaposoma, Mefiboshethi hakuwa kama baba yake.
Mephibosheth was wicked-hearted man.
Mefiboshethi alikuwa mtu wa roho chafu.
Hallelujah.
Haleluya.
One day he wanted to take the kingdom of David.
Siku moja alikuwa anataka kunyakua ufalme wa Daudi.
Look at how foolish this lame man was.
Angalia tu vile huyu kiwete alikuwa mpumbavu.
So the kindness that Mephibosheth was enjoying
Kwa hivyo ule ukarimu ambao Mefiboshethi alikuwa anafurahia
was the kindness of God.
ulikuwa ni ukarimu wa Mungu.
And that kindness was found in the heart of his father Jonathan.
Na huo ukarimu ulikuwa umepatikana kutoka kwa baba yake Yonathani.
If you want to reap kindness, you must sow kindness.
Kama unataka kuvuna ukarimu, lazima upande ukarimu.
If you want to reap goodness, you must sow goodness.
Kama unataka kuvuna wema, lazima upande wema.
I want to tell you the Bible doesn't lie.
Nataka nikwambie kwamba Biblia haidanganyi.
When it says, do not be deceived,
Wakati inaposema usidanganyike,
for whatever a man sows, so shall he reap.
kwa kwamba kila mtu anachopanda ndicho atakachovuna.
If you sow in the flesh, you will reap death.
Ukipanda tu kwa nyama utavuna kifo, utavuna tu.
You will reap corruption. But if you sow in the spirit, you will reap eternal life.
Lakini ukipanda kwa roho utavuna maisha ya milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Utavuna uzima wa milele.
Utavuna uzima wa milele.
Are you ready to reap?
Uko tayari kuvuna?
If you are ready to reap, you must be ready to sow.
Kama uko tayari kuvuna, lazima uwe tayari kupanda.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Mungu.
God is ready to give you good things,
Mungu yuko tayari kukupa vitu vyema,
and you must be ready to pass them on.
nawe lazima ukuwe tayari kuzipitisha.
The gifts of God are to be distributed.
Vipawa vya Mungu lazima vigawe.
The same way the Holy Spirit distributes to us without partiality,
Vile tu Roho Mtakatifu huwa anatupea bila kupima,
we are supposed to distribute them without partiality.
pia nasi tunapaswa tugawe.
If God gives me a revelation,
Mungu akimpatia ufunuo
I will not keep it to myself.
hatajiwekea.
Hallelujah.
Haleluya.
I will share with you.
Atasema kwetu, ataigawa neno kwetu,
I will distribute the word, because that is what God has given us.
kwa sababu hilo ndilo Mungu ambaye ametupatia.
In fact, our greatest work as ministers of God
Kazi yetu kubwa kama wahudumu wa Mungu sio kanisani, ni huko nje ya kanisa.
is not in the church. It is outside the church. The Great Commission is not in the church.
Kazi kubwa haiko kanisani,
The Great Commission is into the outside world.
kazi kubwa iko huko ulimwenguni.
Because Jesus, before he left, he left us with a commission that go ye therefore and preach the good news to all nations of the earth, making them my disciples, baptizing them in my name, and those who believe will have eternal life.
Kwa sababu Yesu kabla hajaondoka alituachia kazi. Kwa hivyo enendeni mkahubiri neno njema kwa mataifa yote, mkiwafanya kuwa watumwa wangu, mkiwabatiza kwa jina langu, na wale watakaoamini watapata uzima wa milele.
This is a call for all of us to go and preach the gospel, beginning from Mradi, Mradi being our Jerusalem, to Judea, to Samaria, and to all the ends of the earth.
Huu ni wito wa kila mmoja kwenda kuhubiri Injili kuanzia mradi ukiwa Yerusalemu yetu, Kwenda Judea, kwenda Samaria na ulimwenguni kote.
Everyone wants to travel.
Kila mmoja anataka kusafiri,
But before you travel to America,
lakini kabla haujaenda huko Marekani,
how many people have you witnessed to where you live?
ni watu wangapi pale unaishi umewashuhudia?
How many people have you witnessed to?
Ni watu wangapi ambao umewashuhudia?
Ask your neighbor, how many people have you brought to Jesus? How many souls? Hallelujah.
Uliza jirani yako ni watu wangapi ambao ameleta kwa Kristo.
When we came here first,
Wakati tulipokuja hapa mara ya kwanza,
we heard a house-to-house campaign.
tulikuwa na injili ya kwenda nyumba kwa nyumba, na yuko na maandiko.
And I have a register of how many souls we won for Jesus right here.
Ni mioyo mingapi ambayo iliokoka?
Those souls, they are written in the book of life.
Hiyo mioyo imeandikwa katika kitabu cha uzima,
And they are written in the books of Chronicles.
na wameandikwa katika hizo vitabu,
The books that will be opened.
vitabu ambavyo vitafunguliwa.
Not only here, but I have preached in many other places.
Sio tu hapa mbali, amehubiri mahali kwingi
And I have led many people to Christ.
na ameongoza wengi katika wokovu,
Yet I feel like I have not started.
lakini bado anasikia ni kama hajaanzisha.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu, bado anafanya hivyo.
I am still doing so. As I speak with you, I'm delivering your soul.
Wakati anapozungumza nasi anakomboa maisha yetu, anakomboa maisha yako,
I'm delivering your heart. I'm delivering your life. Because the word of God comes to change us.
kwa sababu neno la Mungu linakuja kutubadilisha, linakuja kutubadilisha.
The word of God comes to transform us. The word of God comes to justify us.
Neno linakuja ili kutubadilisha,
The word of God comes to sanctify us.
linakuja kututakasa,
The word of God comes to align us with the will of God.
linakuja ili kutuweka katika mipango ya Mungu.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
You are blessed to be hearing this word this afternoon.
Umebarikiwa kuwa unasikia hili neno adhuhuri ya leo.
There are people in Iran, in Ukraine, in Russia who are yearning for the word of God.
Kuna watu huko Russia wanatamani hilo neno la Mungu,
But you are here receiving the word of God for free.
nawe uko hapa unapokea hilo neno bure tu.
How I wish you could know how privileged you are.
Naomba tu ujue ni aje wewe ni mtu wa thamani,
Because of that war in those zones,
kwa sababu ya hizo vita ambavyo ziko huko,
the world economy is being affected.
ekonomia yao iko chini.
In fact, I want to remind you to pray for Russia.
Anakukumbusha uombee Russia,
Pray for Ukraine.
ombea Ukraine,
Pray for Iran.
waombee pia hao wa Iran.
Those are Islamic countries, but pray for them.
Hizo ni nchi za Kiislamu, lakini waombee.
Why am I saying that we pray for them?
Kwa nini anasema tuwaombee?
Because if they are peaceful,
Kwa sababu wakati wako na amani, pia nasi tutafurahia,
we will enjoy. Because we import stuff from them.
kwa sababu kuna vitu tunatoa huko, tunatoa mchele huko,
We import rice from them. We import petroleum products from them.
tunatoa huko petroli.
So if they are at war with America,
Kwa hivyo wakati wako na vita na Marekani, pia nasi tunaathiriwa.
we are affected. In fact, we don't import fuel from America. We don't. America is too far.
Huwa hatutoi petroli Marekani.
As much as we are affiliated to America, as much as we are affiliated to Israel, we also need to pray for those other countries. Why am I saying this?
Tunapaswa tuombee hizo nchi zingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we will enjoy from their peace.
Kwa sababu tutafurahia kutoka kwa amani yao.
The second thing why you need to pray for Russia.
Jambo lingine ambalo unapaswa uombee Russia.
There are many Kenyans who have been lured into the Russian army without knowing, and they have been taken into the war zones.
Kuna Wakenya wengi ambao wako huko Russia wako vita.
Amen.
Amen.
They were deceived. They were lied to that they will go and become drivers and do other kinds of jobs.
Walidanganywa wataenda wakafanya kazi huko,
But upon their arrival, they were taken to military camps.
na walipofika wakatekwa nyara
And they were converted into militants, I mean, into army officers, into war men.
na wakafanywa kuwa askari wa vita.
Hallelujah.
Haleluya.
And a lot of them have been put in the battlefront.
Na wengine wamewekwa kwa vita, wengi wao wameuawa.
A lot of them have been killed. And I speak, maybe somebody is being killed in Russia, a Kenyan.
Na huenda sasa tunazungumza Mkenya anauawa huko Russia.
The reason why you need to pray for Russia,
Sababu ambayo unapaswa kuombea Russia.
Maybe somebody is being used by the Ukrainian government
Labda kuna mtu anatumiwa na
to fight a fight which is not their own.
kupigana vita ambavyo sio vyao.
The reason why you need to pray for Ukraine.
Sababu ambayo unapaswa uombee Ukraine.
When you go to Iran, you will find Kenyans who live in Iran.
Ukienda Irani utapata Wakenya ambao wanaishi huko.
So I want you to think wide.
Kwa hivyo nataka upanue akili yako.
Kenyans are ambitious people.
Wakenya ni watu wema.
Hallelujah.
Haleluya.
Kenyans, we like exploring things.
Wakenya wanapenda kusoma mambo.
Wherever you go in the world, you will find a Kenyan.
Ukienda nchi zote utapata Wakenya.
And Kenyans are the most hardworking people in the world.
Na Wakenya ndio watu wenye bidii ulimwenguni kote.
Hallelujah.
Haleluya.
Research says so. When you go to America, Kenyans are the most hardworking people.
Utafiti unasema hivyo. Ukienda Marekani Wakenya wako huko na ndio wanafanya kazi zaidi.
Hallelujah. So don't say, oh, we don't have an affiliation with America.
Kwa hivyo usiseme hatuna uhusiano na watu wa Marekani.
Don't say we don't have a relationship with Iran.
Usiseme hatuna uhusiano na watu wa Iran.
We have relationship with all those countries, by the way.
Tuko na uhusiano na hizo nchi zote.
Don't listen to what America is saying.
Usisikize vile Marekani wanasema.
Listen to what I'm saying.
Sikiza vile mchungaji anasema.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to what I'm saying.
Sikiza vile anasema.
Pray for Poland,
Ombea huko Poland,
because there are Kenyans who live in Poland.
kwa sababu kuna Wakenya huko.
Pray for Ethiopia, because there are Kenyans who do business there.
Ombea wa Ethiopia, kwa sababu kuna Wakenya wanafanya biashara huko.
Pray for South Sudan.
Waombea Sudan,
There are Kenyans who do business there.
kuna Wasudani huko wanafanya biashara.
Pray for Congo DRC,
Waombee pia wa Kongo,
because there are Kenyans who do business there.
sababu kuna Wakenya wanafanya biashara.
There are Kenyans who work there.
Kuna Wakenya wanafanya kazi huko.
Pray for Uganda.
Waombee pia wa Uganda, ombea wa Rwanda, waombee pia wa Burundi.
Pray for Rwanda. Pray for Burundi. Pray for Central Africa Republic.
Waombee hao wote,
Pray for these people everywhere.
waombee wote, kila pahali.
Maybe somebody is asking, oh, I have not seen my brother. Maybe your brother is in Russia.
Kuna mtu anauliza, simuonangi ndugu yangu, labda yuko huko Russia.
And you are here cheering, saying, oh, I have seen America has launched another missile to Russia.
Na wewe uko hapa unasherehekea ukisema Amerika naona wameanzisha ibada ingine kwa Russia.
Hallelujah. Don't cheer a war that you don't understand.
Usifurahie vita ambazo hauzijui.
Praise the name of God.
Haleluya.
So at least I'm opening your mind,
Anafungua akili yako, kwa sababu ukarimu unakuja njia zako.
because kindness is coming your way. Prepare kindness for your children.
Andaa ukarimu kwa watoto wako.
Prepare kindness in your heart for other people.
Andaa ukarimu kwa moyo wako kwa watu wengine.
The things that we are enjoying today, some of the kindness we are being showed today
Zile vitu ambazo tunafurahia siku ya leo, ukarimu mwingine tunaonyeshwa siku ya leo
is because we showed kindness to somebody somewhere.
ni kwa sababu tulionyesha ukarimu kwa watu wengine pahali,
And maybe that person was never somewhere to receive or to be reciprocated.
na labda huyo mtu hapatikani ili akarejeshewe.
Maybe that person did not do what they were supposed to do to reciprocate it directly.
Labda huyo mtu hajafanya vile alipaswa afanye ili akairudishe.
And because God is not an unjust God,
Na kwa sababu Mungu wetu sio Mungu, ni Mungu wa haki.
hallelujah, our God is not a wicked God.
Haleluya. Mungu wetu si Mungu muovu.
Amen.
Haleluya.
The Swahili Bible says, Mungu sio dhalimu. Dhalimu is a stronger word. Praise the name of God.
Haleluya.
Our God is not a wicked person that he should forget the good things that we do to others.
Mungu wetu sio dhalimu ili akasahau mambo mema ambayo tunawafanyia wengine.
Avoid doing evil.
Ajitenge na kutendea wengine maovu.
Let me remind you what Isaiah taught us last Sunday.
Wacha tukumbushe ni nini Isaya alituambia Jumapili iliyopita.
Isaiah 1:16.
Isaya 1:16.
There is a scripture which I want to conclude with.
Kuna mstari ambao anataka kumalizia.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Glory to Yahweh.
Utukufu kwa Mungu.
Yeah, are you there? Isaiah, are you there?
Yes. Yes.
Can you read Isaiah 1:16?
Jiosheni, jitakaseni,
Jiosheni. Cleanse yourself, wash yourself.
ondoeni uovu wa matendo yenu
Put away your evil doing.
Usiwe mbele za macho yangu.
Hallelujah.
Acheni kutenda mabaya. Jifunzeni kutenda mema.
Yes, that is where I want us to go. Let us go to verse 17. Learn to do well.
Jifunzeni kutenda mema.
Tell your neighbor, learn to do well.
Takeni hukumu na haki.
Learn to do good.
Jifunzeni kutenda wema.
You want your children to be shown goodness someday?
Unataka watoto wako waonyeshwe mema siku zijazo?
Show other people's children goodness.
Onyesha watoto wa wengine mambo mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
I will show you another terrible scripture.
Nitakuonyesha historia ingine ambayo ni ya kutisha.
Can I show you?
Akuonyeshe.
Learn to do well, seek judgment, relieve the oppressed, judge the fatherless, plead for the widow.
Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
That scripture is talking about David.
Huo mstari unazungumzia Daudi.
Mephibosheth was an orphan.
Mefiboshethi alikuwa yatima.
Mephibosheth was oppressed.
Alikuwa amefinyiliwa.
His mother was dead.
Mama yake alikuwa amekufa.
His father was dead.
Baba yake alikuwa amekufa.
So besides David showing him kindness for his father's sake,
Kwa hivyo kando na Daudi kumuonyesha ukarimu juu ya baba yake,
he was doing the word.
alikuwa anatenda neno.
He was acting the word.
Alikuwa anatenda neno.
And because of that, I want to believe that the children of David never suffered.
Na kwa sababu ya hilo anataka kuamini ya kwamba watoto wa Daudi hawakuteseka, ya kwamba watoto wa Daudi
That the children of David enjoy kindness to date.
walifurahia ukarimu hadi siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalm 109.
Zaburi 109.
The author is David. I want you to know that the author is David. And I told you in advance that show David kindness,
Alikwambia umuonyesha Daudi ukarimu
and David will surely pay back.
na Daudi atarudisha.
Are you getting me? Hallelujah. Show David badness, if there is a term like that one.
Onyesha ukarimu mabaya, onyesha Daudi mabaya.
David will show you Pepe.
Daudi pia naye hatarudisha tu mabaya.
Tell somebody Pepe. Do you know Pepe?
Pilipili.
Go and ask those who know what Pepe is.
Enda ukawaulize wale ambao wanajua hiyo ni nini.
Psalm 109.
Zaburi 109.
Hold not your peace, O God of my praise. It is a psalm of vengeance on enemies. For the mouth of the wicked and the mouth of the deceitful are opened against me. They have spoken against me with a lying tongue. We are just going to read, we will not expound. They compassed me about also with words of hatred and fought against me without a cause. While Saul was fighting David,
Wakati Sauli alikuwa anampiga Daudi,
while Saul was hating David without a cause,
wakati Sauli alikuwa anamchukia Daudi bila sababu,
Jonathan was busy showing him kindness.
Yonathani alikuwa tu anamuonyesha ukarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jonathan was busy befriending him
Yonathani alikuwa tu huko anatengeneza urafiki.
because Jonathan must have received revelation from God
Kwa sababu Yonathani huenda alipokea ufunuo kutoka kwa Mungu ya kwamba huyu mtu,
that this man is the next king of Israel.
huyu ndiye atakuwa mfalme wa Israeli.
Let me tell you people, don't despise people.
Wacha nikwambie, usidharau watu.
You don't know who you are sitting next to.
Haujui umeketi na nani hapo kando.
You know, when we were clearing our diploma course,
Wakati walikuwa wanamaliza masomo yao ya diploma,
the teacher who was doing our last unit, our last lesson,
mwalimu ambaye alikuwa anawafunza ya mwisho
taught us we are neighbors to degree.
Aliwaambia ya kwamba wao wamekaribiana tu na degree.
If you do a diploma, you are a neighbor to degree.
Ukifanya diploma wewe ni jirani wa degree.
So you should learn to respect your neighbor.
Kwa hivyo unapaswa kumheshimu jirani yako.
Saul knew that David was king, next king.
Sauli alijua ya kwamba Daudi atakuwa mfalme, ndiye mfalme mwingine.
And that is what he was fighting.
Na hicho ndicho alikuwa anapiga vita.
Today there are people who are fighting you because they know who you are going to become next.
Kuna watu wanakupiga vita sababu wanajua ni nini utafanyika.
You are not a dead dog.
Wewe tu sio mbwa aliyekufa.
Mbwa mfu.
Sio mbwa mfu.
Tell your neighbor, wewe sio mbwa mfu.
Ambia jirani yako wewe sio mbwa mfu.
Wewe you are a lion.
Wewe ni simba.
Just like your brother Jesus.
Kama vile tu ndugu yetu Yesu.
You are not dead.
Wewe sio mfu.
You are alive.
Wewe uko hai.
Amen.
Amen.
Don't despise yourself.
Usijidharau.
Mephibosheth despised himself,
Mefiboshethi alijidharau.
but the king held him in high esteem
Lakini mfalme tu akamshika kwa nguvu akamuinua.
because his father respected the king.
Kwa sababu baba yake alikuwa anamheshimu mfalme.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
They compassed me about also with words of hatred and fought against me without a cause. For my love, they are my adversaries. But I give myself unto prayer. There is no terrible man to fight against than a man who prays.
Hakuna mtu wa kutisha wa kupigana naye kama mtu ambaye huwa anaomba.
If you want to fight a failing battle or a losing battle,
Kama unataka kupigana vita ambavyo hautashinda,
fight with someone who prays,
pigana na mtu ambaye huwa anaomba.
because you will definitely lose.
Kwa sababu tu utapoteza.
Can you pray?
Omba.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, and they have rewarded me evil for good. That is number 5. They have rewarded me evil for good and hatred for my love. There are people, I don't know, it is the devil who has entered them.
Kuna watu ambao shetani amewaingia.
Now you tell me, I mean, am I someone who can be hated?
Hebu mwambie kama yeye ni mtu ambaye anaweza chukiwa.
Mi ni mtu wa kuchukia kweli? Praise God. Amen. Nakuuliza wewe kulingana na vile unanijua. Wacha wale wananisikia you. The way you know me.
No.
Am I someone who is to be hated? Sure.
Yeye ni mtu ambaye anaweza chukiwa.
So when somebody hates me and starts to fight me, what are they really fighting? They are fighting God.
Wakati mtu anamchukia na anaanza kumpiga vita, ni nini ambacho anataka?
And they will lose.
Na watapoteza.
They will lose together with those who support them.
Watapoteza pamoja na wale ambao wanawatia nguvu.
Listen to what David says. Set you a wicked man over him, and let Satan stand at his right hand.
Uweke mtu mkorofi juu yake, mshitaki asimame mkono wake wa kuume.
Because somebody sowed evil.
Kwa sababu mtu tu alionyesha ukorofi.
Anytime
Kila wakati
they stand,
wanaposimama
they will be judged as accused.
watahukumiwa tu.
Praise the name of God.
Haleluya.
Unasikia ameambiwa awekewe nani? Mtu shetani na mtu mkorofi upande wake wa kuume. Then kama baba yako alikuwa mchawi, kama mama yako alikuwa mchawi, aliua watoto wa watu. You need to repent the sins of your father and of your mothers.
Unapaswa utubu dhambi za mama yako na baba yako.
You need to repent the sins of your grandfathers and grandmothers.
Unapaswa tutubu dhambi za babu zetu na nyanya zetu.
I don't know how many people my grandmother killed.
Hajui ni watu wangapi nyanya yake labda aliua.
I don't know how many people my great grandmother killed. I don't know.
Hajui ni watu wangapi huyo nyanya wa nyanya yake aliua.
I don't know how many people ati huyo guka unaitangwa kama yeye na wewe umebeba hiyo jina. You don't know how many people he bewitched.
Haujui ni watu wangapi aliroga.
You don't know how many people's children he bewitched. They didn't go to school.
Hujui ni watoto wangapi wa jirani yake aliroga wakakosa kuenda shule.
Then you are here telling us your name.
Na uko hapa unasema jina lako.
May God cleanse your name from their character in Jesus' name.
Mungu akatakase jina lako.
May God cleanse that name
Mungu akatakase hilo jina
for you.
Because you are a righteous person.
Kwako, kwa sababu wewe ni mtakatifu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
You know, when you are called after somebody, sometimes you tend to carry their character.
Unajua wakati unaitwa jina kulingana na mtu mwingine unaweza beba tabia zao.
Ushawahi sikia he o eti we yake. Nundu imikwa yake. Etu yani imikwa ile.
Uliwahi sikia mtu akiambiwa hili jina aliitwa tu ni lake, tabia zinafanana na mwenyewe.
Eti we yangata. E kanyota yangata.
Anafanya tu kama mwenyewe.
And you know kitambo people had very bad names.
Na unajua kitambo watu walikuwa na majina mabaya
Huh? Unasikia mtu anaitwa Sulu, Sulu. You know Sulu, Sulu is a dog. I don't know amba Sulu. My Jesus. Domo wako ambiti. Kwa nzoka. Umeta kwa mba nzoka. Kanangoli. Jesus. Sasa siwaanze wabadilishe hiyo majina ianze kuwa Kiswahili. Ati tumetoka hapa kwa fisi. Sasa ikiitwa fisi ndio ina sound vibaya kabisa.
kwa akina nyani
Tumetoka huku kwa kina nyani.
na akina nyoka.
Afadhali hata Monyambo Simba. Simba is a me. Praise God. Is a king. Hallelujah.
Amen.
The Bible says, when he shall be judged, listen to this, let him be condemned and let his prayer become sin.
Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi.
Amen.
Amen.
Unaenda kuomba, unaomba judge haki nisamee, wamenihukumu tu bila makosa. Alikuwa amekupatia 40 years, anakuongezea inakuwa 80 years. You will die in jail. Mtu akikwambia saa hii akufunge miaka 100 ama 250, si akuue tu. It means you will die in jail. Praise God.
Amen.
Those are people. This is now the qualification or the judgment of people who hated David without a cause. Instead of loving him when he was praying for them. In fact, I will not pray for, I will not continue reading this scripture. Go and read it at home. Hallelujah.
Nenda ukaisome nyumbani.
But learn to do good
Lakini jifunze kutenda wema
and put away the evil doings that you do.
na utoe yale mambo maovu ambayo unatenda,
Because if you don't, it will follow you.
kwa sababu kama hautaacha yatakufuata.
If you show kindness, kindness will follow you.
Ukionyesha ukarimu, ukarimu utakufuata.
Jonathan showed David kindness, kindness followed him.
Yonathani alionyesha Daudi ukarimu, ukarimu ukamfuata.
That kindness followed even Mephibosheth's children.
Huo ukarimu pia ulifuata watoto wa Mephibosheth,
Because the Bible says he had a child then.
kwa sababu Biblia inasema alikuwa na mtoto.
Even though he was lame, but he had a child.
Ingawa alikuwa kiwete, mbali alikuwa na mtoto.
So today I am saying kindness has come to your compound.
Siku ya leo anasema ukarimu umekuja kwako,
And that compound, that kindness will promote you.
na huo ukarimu utakuinua.
That compound will cause you, that kindness will cause you to be remembered.
Huo ukarimu utafanya ukumbukwe,
The same way Mephibosheth was remembered.
kama vile tu Mefiboshethi alivyokumbukwa,
You will be remembered in Jesus' name.
pia nawe utakumbukwa kwa jina la Yesu.
There are people who are supposed to send you money, but they have not been sending it.
Kuna watu walikuwa wakutumia pesa lakini hawatumi.
They will send that money now.
Watatuma hiyo pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuna mtu umekuwa unamdai hataki kukulipa tu. I see them paying you in Jesus' name.
Nawaona wakikulipa kwa jina la Yesu.
Kuna shamba za baba yenyu zilikuwa zimenyakuliwa. I see those shambas coming back in Jesus' name.
Yes.
I see those lands being restored in Jesus' name.
Hizo shamba zinarejeshwa kwa jina la Yesu.
And you will not be given a portion, it will be given the whole portion of it.
Na haitarudishwa nusu, mbali itarudishwa yote,
For the Bible says so.
kwa sababu Biblia inasema hivyo.
The time of kindness is the time of restoration.
Wakati wa ukarimu ni wakati wa urejesho.
You will be restored in Jesus' name.
Utarejeshwa kwa jina la Yesu.
Your fortunes will be restored. You will ride on another man's favor.
Utaendesha neema ya mtu mwingine,
Like Mephibosheth was riding On Jonathan's favor,
Kama vile Mefiboshethi alikuwa anatembea kwa neema ya Yonathani,
may you begin to ride on another man's favor.
pia nawe tembea kwa neema ya mwingine.
Somebody say, from today, I am beginning to ride on another man's favor.
Mtu aseme kuanzia leo ninaanza kuendesha kwa neema ya mwingine.
May you drive cars that you have not bought.
Endesha gari ambazo wewe haujazinunua.
May you begin to live in houses that you have not built.
Anza kuishi kwa nyumba ambazo haujajenga.
May you begin to harvest from lands you have not tilled.
Anza kuvuna kwa shamba ambazo haujavuna.
Nikisema hivyo nakumbuka, yani Mephibosheth ameambiwa atakuwa akikula kwa meza ya mfalme continuously, lakini shamba anaambiwa wacha zilimwe ndiposa Mephibosheth akuwe na chakula. Sasa hiyo chakula yote ilikuwa inatoka kwa shamba ilikuwa inaenda wapi? Na Mephibosheth alikuwa anakula kutoka kwa meza ya mfalme. That is what I'm calling double favor.
Hiyo ndio anaita favor mara mbili.
May you receive double favor in the name of Jesus.
Pokea mara mbili kwa jina la Yesu.
May you receive double favor. The land that you're supposed to be benefiting from, but you haven't been benefiting, may it become yours.
Shamba ambalo unapaswa ufaidike kwalo na hujakuwa ukifaidika na likawe lako.
May that good name which God has built for you begin to pay for you.
Na hilo jina nzuri ambalo Mungu amekutengenezea lianze kukulipa.
May your talent begin to pay for you.
Na kipawa chako kikaanze kukulipa.
May your skill begin to pay you.
Na hata kazi yako ikaanza kukulipa.
There are people who went to school and trained,
Kuna watu walienda shule na wakajifunza wakahitimu,
but that skill which they trained has never helped them.
lakini kile ambacho walisomea hakijawahi wasaidia.
You are the person I am talking to.
Wewe ndiwe mtu ambaye anazungumzia.
The Bible says God will bless the work of your hands.
Biblia inasema ya kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
That which you trained and you know how to do, may it begin to pay now.
Kile ambacho ulijifunza na unajua kukifanya na kikaanza kukulipa sasa,
May it begin to pay now.
na kikaanza kukulipa.
May that business you have invested
Na hiyo biashara ambayo umeanzisha ikaanza kukulipa, kukulipa.
begin to pay now. Pay now. May you receive favor at your place of work.
Pokea neema katika pahali pako pa kazi.
May you receive promotion at your place of work.
Pokea kuinuliwa katika pahali pako pa kazi.
Those that are in school, may you find favor before your trainers.
Wale ambao mke shule mkapokee neema kwa mkufunzi wako,
May you find favor before your teachers.
mkapokee neema kwa mwalimu wako, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, let everyone be upstanding.
Kila mmoja akasimame.
Father, we thank you.
Bwana, tunakushukuru, tunalibariki jina lako.
We bless your holy name, O God. Mashalala.